Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union cancer strong. Wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kazi wote tujiunge pamoja, wafanyakazi wote tujiunge pamoja, kujitenga hatari.
Haya shime.
Haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, haya shime tujiunge, kujitenga hatari.
Solidarity. Mshikamano wa Njombe, na baadaye imefika hii siku ya leo ambayo itafanyika kwa siku mbili, kwa maana ya leo tarehe 20 na kesho tarehe 21, kwa makundi mawili tofauti yenye mada ile ile, ambazo mada zimetajwa hapo mbele ni haki na wajibu, kwamba tukishajua haki na wajibu kama watumishi tunapunguza changamoto zingine na makosa madogo madogo ambayo tungeyafanya na kutuletea shida. Lakini kuna elimu ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo itafundishwa hapa hii kwa siku mbili. Lakini kuna elimu ya itifaki itafundishwa pia na wataalamu kutoka ofisi ya mkoa. Lakini pia kuna elimu ya mifuko na mifuko ya jamii kwa watumishi. Lakini pia kuna mada nyingine ni mikopo kwa watumishi. Maana yake sisi tusipofundishwa namna ya kujiwekeza, hata tukitumika kwenye utumishi wa umma, tunatakiwa tuwekeze kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya watoto na familia kwa ujumla. Sasa tusipojifunza juu ya uwekezaji, tunaweza tukaendelea kutofanya vizuri hata kwenye maisha binafsi. Na kama hatutafanya vizuri kwenye maisha binafsi, hata kwenye taasisi tunayoitumikia hatutafanya vizuri. Lakini ni huo ndio umuhimu wa kitu tunachoenda kukifundisha kwa hizi mada ambazo zimetangulia kwanza kwa kuajiriwa na mwajiri. Lakini mwajiri yeye kunawezekana hayuko hata katikati ya ofisi yetu, sisi tupo kwa niaba yake. Kwa lazima tufanye kazi kwa weledi ili taasisi iendelee kufanya kazi zake na kufanikiwa. Na inapofanikiwa, sisi kama watumishi tutakuwa tumefikia malengo ya mafanikio sisi binafsi, kwa ajili ya taasisi, hata ya mwajiri pia. Kwa hiyo niendelee kusisitiza watumishi wenzangu na wafanyakazi wenzangu kwamba chama kimetambua umuhimu wa mwajiri na umuhimu wa taasisi hii kwa nafsi yake na upya wake. Ni muhimu sasa kama chama cha wafanyakazi tunachounda baraza au tunachosimamia kwenye hii taasisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii taasisi imeundwa na baraza lililoingia mkataba kati ya mwajiri kwa maana ya katibu mkuu wa Wizara ya Afya na chama cha wafanyakazi wa serikali na afya TUGHE. Kwa hiyo tunapoona sisi kuna uhitaji wa jambo fulani au mada fulani, tunakuja, tunaalika wataalamu, na wataalamu ni washukuru kipekee, wamekuwa very flexible. Tumealika ofisi mbalimbali kwa ajili ya kuja kuleta elimu, ikiwemo ofisi ya kazi kwa ajili ya mambo ya haki na wajibu, ofisi ya TAKUKURU kwa ajili ya mambo ya rushwa, lakini pia tumealika ofisi ya afisa usalama mkoa kwa ajili ya mambo ya itifaki na jinsi watumishi tukao tuenende, maana wakati mwingine tunakuwa na makosa ambayo hatuyaelewi, si kwamba ni nia yetu, ila ni kwa sababu ya ufahamu, hatuko familia na hilo jambo. Kwa hiyo sisi kwa hizo mada, na kuna mambo mengi kama mambo ya kikokotoo, mambo ya mifuko, watu wanahoji kwamba inakuwaje sasa tunapata asilimia hii na hii. Tumejitahidi kuelimisha kama chama cha wafanyakazi, lakini bado kama ofisi inayohusika nayo mambo tumeialika leo iji toe elimu, tuwe familia, tuwe conscious na hilo jambo, ili tutoe pia maswali ambayo sio ya lazima katikati ya watumishi na mwajiri awe comfortable, kwa maana ya eneo letu la hospitali ya mkoa wa Njombe. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana watumishi wenzangu, nimwalike na kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi ili aweze kusema, maana ufunguzi huu ni kwa ajili ya katibu tawala wa mkoa wa Njombe ambaye tayari ameshafika, mwakilishi wake. Mshikamano. Karibu sana comrade.
Asante. Semina kwa kuweza kunipokea vizuri na kunikaribisha. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kutukutanisha kwa pamoja katika masaa ya kwa ratiba hii muhimu sana kwa sisi watumishi wa umma. Kama nilivyotambulishwa, ndugu mwenyekiti wa TUGHE mkoa, mganga mfawizi, lakini pia na katibu wa TUGHE mkoa pamoja na timu, nimeambiwa kuna timu ya uendeshaji wa huduma za hospitali, lakini pia kuna hawa wawezeshaji wetu ambao nimeambiwa wako hapa kutoka ofisi ya TAKUKURU mkoa, ofisi ya usalama wa mkoa, PSSF mkoa, pamoja na idara ya kazi na mabenki yetu ambao ni NABC, CRDB na NMB, watumishi wote mlioko hapa na waandishi wetu wa habari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaikum. Basi tunashukuru tena kwa mara ya pili kwa fursa hii adimu sana ambao mmeweza kunipatia. Tunatambua ushirikiano wenu ambao mnauonyesha kwetu serikali kama mwajiri, lakini na watumishi wetu ambao mmewakusanyisha hapa. Niweze kwanza kutuma salamu za Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa ambaye amepata dharura kama ulivyoeleza, lakini akasema si vyema hili jambo liharibike, akanituma mimi msaidizi wake nije kwa ajili ya kuungana nanyi. Kwa hiyo tuombe radhi tumechelewa kidogo, lakini tunaamini mambo yanaenda sawa. Pia tushukuru kwa mwaliko. Tunajua mngeweza kumwalika mtu yoyote yule ambaye ana nafasi ya kuweza kufanya hii kazi, lakini kwa kuithamini ofisi ya mkuu wa mkoa mkaona ni vyema basi tuweze kushirikiana. Ndugu wana semina, wana mafunzo, cha muhimu hapa ni kutambua tu mahusiano kati ya mwajiri pamoja na vyama vyetu hivi vya wafanyakazi. Na mpaka uone vyama vimeanzishwa, maanake tayari kuna jambo lilifanyika au kuna mambo yalijitokeza, kuna matatizo yalijitokeza na changamoto zilijitokeza, ndio maana ikapelekea hivi vyama vikaanzishwa. Siwezi kwenda kwa undani sana kwa sababu wawezeshaji wetu hapa na viongozi wetu wa TUGHE hapa wapo, nafikiri wameshawapitisha. Mimi niende tu moja kwa moja katika ufunguzi kwa kusema maneno machache ya awali kabla ya kuweza kufungua rasmi. Ndugu wanasemina, niweze kwanza kuchukua nafasi hii kuwashukuru TUGHE mkoa kwa kuweza kuandaa haya mafunzo. Ninajua ni mafunzo ambayo yatawaelimisha vizuri nyie ambao ni wafanyakazi ambao ni wa hospitali ya mkoa wa Njombe, na mtaelezwa mambo gani ambayo ni stahili yenu au ni mambo gani ambayo ni haki yenu kama watumishi wa umma ambayo mnapaswa kuyadai au mnapaswa kuyafahamu. Ili sasa ukishafahamu haki yako basi unakuwa na haki ya kuweza kuyadai. Lakini hii elimu ambayo inatolewa na na viongozi wa TUGHE, chama cha TUGHE mkoa, lakini hii elimu ambayo mnapewa na watu wa TAKUKURU na watu wa mabenki na watu wa usalama, pamoja na wenzetu wa, nimeambiwa wa PSSF wako hapa, ninaamini itakuwa ni ya msingi sana kwa sababu wote tunafanya kwa pamoja. Wote ni taasisi za serikali, za kiserikali ambazo zinafanya kazi kwa pamoja, na kila mmoja ana lengo lake na kila mmoja amewekwa na serikali kwa ajili ya kufanya kazi yake maalum. Kwa hiyo tuwe makini, tuendelee kujifunza vizuri na hatimaye mwishoni sasa tutakuwa na kitu ambacho tutakuwa tumetoka nacho. Lakini ninafahamu kwamba TUGHE sasa si kwamba tu mwaka huu mtatoa haya mafunzo, najua yatakuwa ni endelevu.
Sahihi.
Yatakuwa ni endelevu kwa sababu kwa kupitia chama hiki tumeona kwamba kimekuwa ni nyenzo muhimu sana kati ya mwajiri na mwajiriwa, kati ya mwajiri na mwajiriwa. Na maeneo mengi ya kazi sasa tumeona kunakuwa na mahusiano mazuri. Pale ambapo mwajiri anajisahau, basi mwajiriwa anaweza kumkumbusha mwajiri kwa namna fulani kwa kwenda kwa kuzunguka upande fulani. Kwa sababu tunaona mwajiri akimface au akionana ana kwa ana pamoja na mtumishi ambaye ni mwajiriwa, basi inaweza ikaleta shida. Lakini kwa kupitia sasa hivi vyama vinasimama sasa kama mtetezi wa mwajiriwa. Kwa hiyo tumeona hivi vyama ni nyenzo muhimu sana katika kuleta mafanikio makubwa sana na utetezi mkubwa sana na ufanisi mkubwa sana kwa watumishi wetu wa umma. Basi ni vizuri sasa tuwe na haya mafunzo endelevu ambayo yatakuwa yanawakumbusha hawa watumishi wenzangu katika kutekeleza wajibu wao na pia kujua haki zao. Lakini kwenye hili, sambamba na hili, kabla sijahama hapo, sasa niombe kama kuna watumishi ambao walikuwa hawajajiunga na hiki chama cha TUGHE, basi waweze kufuata taratibu zote ambazo mtaelekezwa ili muweze kujiunga. Ndugu zangu watumishi, unaweza ukaona kwamba ni kitu cha kipuuzi sana, lakini kumbuka kabisa kitu kilichoanzishwa kisheria, kitu ambacho kinafahamika kisheria katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kitu ambacho cha kukizingatia sana. Sasa wewe unaweza ukasema mimi nakipuuzia, lakini kesho na kesho kutwa ukapata changamoto, atakutetea nani?
Kumbuka kisheria mtumishi mwenzako hawezi kukutetea, lakini hawa wameshapewa mamlaka kisheria waweze kukutetea. Kwa hiyo niwasisitize sasa muweze kujiunga, masharti ni nafuu, haki zinafahamika, kila kitu kinafahamika. Sasa niende sambamba kwa masuala, ndugu wafanyakazi wenzangu, niombe kwanza kuwapongeza kwa majukumu ambayo mnayafanya. Idara ya afya kwa kweli mimi ninawapongeza sana, tujipigie makofi. Kwa kweli katika idara ambazo zinapambana na changamoto nyingi sana na majukumu mazito sana ni idara ya afya. Wakati mwingine unaweza tukawa maofisini hatujui, lakini huenda wakati mwingine sasa unakuja kabisa physically. Kuna wakati mwingine we mwenyewe unaugua, mtumishi kama mtumishi, lakini una labda watoto wako wanaumwa, unakuja. Yaani unaona namna wenzetu ambavyo wanatuhudumia vizuri. Kwa hiyo kwa kweli muendelee hivyo hivyo kuhudumia vizuri, lakini cha msisitizo wangu hapa kama msimamizi wa watumishi wa umma ni uwajibikaji. Tumekuwa tuna changamoto ya baadhi ya watumishi wa afya kuwa na lugha chafu, lakini tumekuwa na changamoto na tumeziona na tumezipokea malalamiko hayo. Baadhi ya watumishi wa idara ya afya hupokea rushwa, hawatendi haki katika kutoa huduma. Unamwangalia mtu usoni, labda ni ndugu yako, ni shangazi yako, ndio unamhudumia vizuri, au ni rafiki yako unamhudumia vizuri. Haitakiwi. Toa huduma kwa kuzingatia haki, yani uwajibikaji wako uzingatie haki, pale Mungu atakubariki na utumishi wako utatukuka. Lakini lingine ndugu zangu ni maadili. Watu hawana maadili mazuri. Nimeshasema swala la lugha chafu, lakini pia je, mwenendo wako, muonekano wako, uvaaji wako, unaonekanaje mbele ya watu, watumishi wenzako na pia kwa mbele ya wagonjwa. Kwa hiyo nafikiri nyie watu wa afya mna maadili yenu kwamba mvaeje, mfanyeje. Kwa hiyo hivyo vyote ni vya kuzingatia. Kwa hiyo tukizingatia vyote hivi, basi tutakuwa ni watumishi ambao ni werevu na tutatumia ujuzi wetu vizuri na elimu yetu vizuri ile ambayo tumeisomea katika mazingira haya ambayo serikali imeamua kutupatia wajibu au jukumu zito la kutumikia serikali yetu, kuwatumikia wananchi wetu. Basi kwa kumalizia malizia, nipende kusema kwamba swala la uadilifu na weledi kazini unaweza kuwa ndio chimbuko la maisha bora katika utumishi wa umma. Tutumie vizuri kama nilivyosema ujuzi wetu. Tumesoma, wengine madaktari wamesoma miaka 5, wengine mnatofautiana hizi kada, wengine manesi, wengine wauguzi, wakunga, wamesoma wengine miaka 3, wengine 5. Kwa kweli ni kipindi kirefu. Sasa kipindi hicho tukithamini ili kile tulichokipata basi tuweze kufanya nini? Kukionyesha kwa serikali yetu na kwa wananchi wetu. Ninajua nimeongea kwa kutumia muda mfupi sana, lakini pia najua nimeweza kuongea kwa kugusia gusia mambo ya msingi sana ambayo tunapaswa sisi sote kama watumishi kuweza kuyazingatia. Lakini mkoa wa kuendesha mafunzo haya ya pamoja na wanachama wake yatakayofanyika kwa mfululizo wa siku 2. Sisitize sana watumishi waliokusudiwa kupata haya mafunzo waweze kushiriki kikamilifu sana, yaani wasiwe na sababu za kuyakosa, ili hii taasisi sasa, hii hospitali ya mkoa wa Njombe basi iweze kuweza kupata manufaa kwa ujumla, lakini iwe na watumishi ambao wanajitambua. Nikisema wanajitambua, maana yake wanatambua sheria zao, wanatambua haki zao, wanatambua miongozo ya utumishi wao na kadhalika. Basi vitu vingine ni kuweza tu kumtanguliza Mungu katika kazi. Mambo haya mengine sio ya kishirikina ya nini ya nini ambayo hayana msingi katika utumishi wa umma, tusiweze kuyaogopa na wala kuyazingatia. Cha msingi tuchape kazi, tutumie akili, tutumie maarifa ambayo Mungu ametupatia. Nihitimishe kwa kusema kwamba sasa mafunzo haya nimeyafungua, na kwa jina nilisahau mwishoni, naitwa Christina Mzena, ni afisa tawala mkuu katika ofisi ya mkuu wa mkoa kama mwakilishi wa katibu tawala mkoa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.
Huyu amefunguliwa na mgeni rasmi kwa ratiba. Nimkaribishe Mori sasa, nadhani hayupo, au afisa utumishi. Afisa utumishi yupo eh? Nimkaribishe rasilimali watu ashukuru kwa niaba yetu sisi wote, kwa sababu mafunzo yanafanyika kitaasisi na sehemu moja ya taasisi. Karibu afisa utumishi kwa niaba ya taasisi.
Viongozi wa TUGHE tawi, lakini pia na watumishi wenzangu wanachama wa TUGHE.
Tunashukuru kwa ajili ya zoezi hili muhimu ambalo limelenga watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe ili tuweze kujifunza na mambo ya kuzingatia juu ya utumishi wetu wa umma. Tunashukuru uongozi wa TUGHE mkoa kwa kuliona hilo jambo la muhimu, lakini pia tunakushukuru mgeni rasmi kwa kukubali wito wako na kupoteza muda wako ili kuweza kutufungulia mafunzo yetu haya muhimu. Tunashukuru sana na tunakukaribisha pia. Sisi watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe na wanachama wa TUGHE tuko tayari kuyapokea mafunzo haya na tunashukuru kwa ufunguzi wako. Tunawashukuru wawezeshaji wote ambao wamekuja kutusaidia kwa ajili ya hili zoezi muhimu kwetu. Asante sana, na tunaahidi ya kwamba yale tutakayoyapata hapa tutayatekeleza. Kwa hiyo kwa niaba ya mganga mfawizi tunashukuru sana kwa ujio wenu, lakini pia tunashukuru kwa ajili ya hili zoezi muhimu, na tunashukuru pia kwa kuweza kutufungulia mafunzo haya. Asante sana.
Ni afisa wa TAKUKURU mkoa wa Njombe. Tunashukuru kwa nafasi hii ambayo tumepewa kufika hapa na kuweza kushare na ndugu zetu watumishi wenzetu hapa hospitali kuhusu masuala ya rushwa. Generally tumeongelea madhara ya rushwa na makosa ya rushwa, tukaelezea makosa manne ya rushwa ambacho ni kifungu cha 15 kuomba na kupokea, cha 22, cha 28 na cha 31. Na pia tukawaeleza kama watumishi wajibu wao katika kuzuia rushwa. Kwenye hapo tukawaeleza kwamba inabidi wawe waadilifu, wafanye kazi zao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa. Na pia tuliwasisitiza kuhusu kutumia lugha nzuri na kauli nzuri pia. Pia tukawasisitiza watumishi na viongozi kwenye swala la kuwa kama leaders wawe macho ya pili kwa watumishi wa chini, na pia mtu akiwa anakosea, sheria na kanuni na taratibu zitachukuliwa. Kutojua sheria sio swala la kuvunja sheria. Sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, pale ambapo kutagundulika kuna vielelezo au viashiria vya rushwa, tutafuata sheria. Asante.
Kwa sababu ni tukio ambalo sasa linahusisha taaluma mbalimbali. Sasa hizi taaluma mbalimbali, kila mtu ana taaluma yake na ana maadili yake ya taaluma yake. Kwa maana kwamba sasa tunakuja kuamshwa, na hasa kwa swala la maadili, mimi ndio naangalia sana kwamba swala la maadili ni swala la muhimu sana katika utumishi wa umma, na tumeona jinsi ambavyo TAKUKURU sasa wamekuja kuamsha swala la maadili. Unajua maadili sio lazima sheria zingine, kanuni, taratibu na sheria zinakuja, lakini swala la maadili ni la kwako.